Habari, karibu Chuo TV. Leo nitazungumzia kuhusu namna au jinsi ya kutuma maombi yako ya kazi kwa kutumia email. Kwa sababu sasa hivi kuna ongezeko sana la watu kufanya application online, na unakuta mtu anaona maombi ya kazi katika mtandao na anaambiwa ili uombe hii kazi unatakiwa uitume katika email hii. Hapa katika kuomba kazi kwenye mtandao hasa kwa hii njia ya email, labda nitoe angalizo tu. Nitoe angalizo na angalizo ambalo ninalitoa hapa ni moja, kwamba wakati unatuma email kwenye mtandao hakikisha umesoma vizuri maelezo ya kazi, na kule mwishoni watakwambia hayo maombi wanahitaji katika mfumo gani. Wanaweza kukuambia haya maombi ya kazi sisi tunataka uandike katika mfumo wa PDF. Kwa hiyo itabidi ufanye mchakato kwamba maombi yako ya kazi yawe katika mfumo wa PDF, au wanataka kuambia maombi ya kazi yawe katika mfumo wa Microsoft Word mfano. Basi hakikisha unafanya maelezo waliokuambia, au ukitaka mafaili yako yawe compressed, kwamba uya compress, unatakiwa nao ufuate maelekezo yao kama wanavyoyahitaji, alafu ndivyo uweze kuyatuma. Alafu wanaweza kukwambia labda katika kichwa cha habari pale unapaswa uandike nini kinachohusika, labda katika mambo ya kazi, labda kazi ya management au kazi ya labda usafi, au labda ni kazi ya nini, lazima uandike kichwa cha habari chake pale. Sasa leo nitaelekeza hayo yote. Hapa nitafungua mafaili yangu kwanza. Mafaili yangu mimi ni haya, ambapo hapa nina barua ya maombi ya kazi ambayo ni application letter. Hapa nina cheti cha chuo ambacho ni hiki. Hapa nina cheti cha sekondari ambacho ni hiki. Hapa nina CV ambayo ni hii hapa CV. Hapa nina picha ambayo kama watakwambia uweke na picha utaweka na picha. Kwa baada ya kuwa na haya mafaili yangu yote haya, nitakachokifanya nitaenda sehemu ya email. Nitafungua browser yangu hapa, nitaenda sehemu ya email. Mimi natumia Gmail, kwa hiyo natoa mfano kwa kutumia Gmail. Kwa hapa ndo inafunguka hiyo email yangu hapa inafunguka. Nategemea na kasi ya mtandao iliyoko sasa hapo. Kwa hiyo kama ukiwa na mtandao ambao una haraka, mtandao wa speed, unaweza ukatuma haraka haraka. Hapa nitakuja sehemu ya kucompose. Kwangu mimi compose ni hiko hapa, au sehemu ya kutunga. Nitabonyeza sehemu ya kutunga hapa au kucompose. Hapo inafunguka sehemu ya compose hapo. Kama nilivyosema awali, inategemea na aina ya mtandao wako ambao unayo hapo. Kama mtandao siku hiyo uko taratibu, itachelewa kufunguka. Hapa imekuja na hii account mimi nimeiset kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama wewe lugha inapanda unaweza ukaiset kwa lugha ya Kiingereza account yako, ni vyovyote kwa kadri unavyotumia. Hapa itataka niandike kwamba barua inaenda kwa nani. Hapa nitaandika labda barua inaenda kwa HR Tanzania Experience mfano, itaenda kwa huyu hr Tanzania Experience.com hapa, na anatakiwa niandike kichwa. Sasa ndo kama nilivyosema hapa kwenye kichwa unatakiwa usome job description pale kwamba amekuambia kichwa kiwe cha aina gani. Kuna watu wana masharti, anakuambia kama umeomba kazi labda ya assistant account, andika kabisa application for assistant account, au kama ni application kwa engineer labda IT, uandike kwa application for IT. Ukikosea kuandika kichwa kama alivyotaka yeye, tayari umedisqualify kwamba huna sifa yeye kwenda kuomba kazi pale, kwa sababu hufuati maelekezo. Kwa uwe makini kwambia aandike kichwa cha aina gani hapa.
Kwa mfano labda nitaandika assistant account, application for, nitaandika application, spelling, application for assistant accountants. Kwa hiyo hapa nitakuwa tayari nimeshamaliza kwamba nimeshatimiza maagizo yake. Kwanza nimekuwa sahihi kwamba nimemtumia email mwenyewe HR Tanzania, alafu pili kichwa cha habari kwamba akifungua pale anaona ni application for assistant accountants. Nitakachofanya hapa sasa, kwa sababu na mafaili pale ya kutuma sasa hayo maombi yangu ya kazi, nitakachofanya nitaenda kwenye sehemu inaitwa attachment, au kwa wengine inaweza kaandikwa Kiswahili hivi ambata faili au ambatisha faili, utaweza kuona hivyo na vitu kama hivyo. Hapa attachment nini? Hapa kwenye ukibonyeza hii attachment ndio itaniruhusu mimi kutuma maombi yangu ya kazi, aidha yawe katika mfumo wa PDF, yawe katika mfumo wa Word, iwe ni picha, nitatuma hapa. Kwa hiyo nitakachofanya nitabonyeza hapo. Nikibonyeza hapa itanipeleka katika kompyuta yangu moja kwa moja. Kwa mimi imenileta moja kwa moja kwenye mafaili yangu ya kuombea kazi. Kwa hiyo nitakachofanya, nitabonyeza control all. Nitabonyeza kwanza, nitabonyeza mshale ndani ya hili faili kwanza, nitabonyeza kidogo mshale ndani ya faili, alafu nitabonyeza control all. Nikibonyeza control all, kwa watu wengine unaweza tukaamua kwa select zote hizi, haina shida kubonyeza control kitu kile kile, au kama kuselect zote. Nikisha select zote nitabonyeza open. Nikisha open, kama mnavyoona hapa mafaili yangu yashajipanga yote. Yote mafaili yangu yashakuja na yashaingia hapa. Kwa maana hiyo hapa kuna application letter, barua yangu ya kazi, hapa kuna cheti changu cha chuo, hapa kuna cheti changu cha sekondari, hapa kuna CV yangu, hapa kuna picha yangu. Kwa hiyo kwa maana hiyo nikituma moja kwa moja itaenda itaniambia send. Kwa hivyo ndio jinsi ya kutuma barua ya maombi kwa kupitia mtandao. Na vile vile nisisitize tu, bado nisisitize, kuomba kazi katika mtandao kuna utapeli. Watu wanatapeliwa sana katika kuomba kazi kwenye maeneo ya mtandao. Na kuna mtu mwingine anadanganya kwamba yeye anatafutisha watu kazi. Anaposti tangazo ambalo ni fake, ni la uongo, anataka watu waombe kazi. Kumbe pale anataka mawasiliano ya watu. Mle kama utaweka picha, utakuta kama ni mdada, kuna kijana anataka mawasiliano yako, anakutongoza. Kwa utajikuta na mawasiliano yako yanatumika vibaya, au kama ni kijana handsome mtu akakuona anaanza kukutongoza. Unanielewa? Kwa hiyo ikawa sasa masuala ya kazi, mnaanza kuzungumzia masuala ya mapenzi na hata masuala mengine, taarifa zako kuchezewa, akaunti zako kuchezewa na kadhalika. Kwa uwe makini kwamba ujue kwamba hawa watu wanataka wewe utume faili la aina gani. Hicho ni kitu cha kuwa makini. Baada ya kuongea hayo, nashukuru, na video zinazofuata huko siku nyingine nitaelekeza jinsi ya kuandaa kuandaa kwamba maombi yako ya kazi yawe katika mfumo wa PDF. Nitaelezea hayo maswala kwa sababu kuna baadhi ya maofisi wanasema kwamba hakikisha maombi yako ya kazi yawe katika mfumo wa PDF. Sasa tunayaandaaje hayo PDF na kadhalika, nitakuja kuelezea huko baadaye kwenye video zingine zinazofuata. Ila kwa leo niishie hapa. Ndio kama nilivyosema hapo, ukituma tayari message yako inakuwa inaenda kuwafikia, utaambiwa imeshapokelewa na kadhalika. Onyo, usitume fedha kwa mtu ili akupe kazi. Maombi ya kazi, mchakato wa interview, kila kitu huwa inakuwa ni bure, ni kwa gharama za hizo ofisi. Asante kwa kunisikiliza.